Obey the law. If a nation does not obey the law, then you have no nation. Kama taifa haifuati sheria, haifuati katiba, haitii sheria, haitii katiba, hiyo taifa itaangamia. Na tunaona mataifa mengi majirani yetu huku na pale, wale ambao wamejaribu kwenda kwa njia ya mkato, kuna shida nyingi. Kwa hivyo mimi naomba tukiwa kwa hii kanisa kwamba let us honor that mzee by doing what is right. And what is right is to unite the people, tuachane na ukabila, tuachane na vurugu. Let us be focused. Nimesikia viongozi wenu wakisema, Kimani amesema, Senator amesema na wengine. Kuna siku moja, kwa sababu nilijua mzee Kibaki pia na chief of staff wake alikuwa anaitwa Muthaura, head of public service. Sasa alikuwa anatueleza wakati moja kwamba watu walikuwa wanalalamika kwamba headline za magazeti zimezidi, zinaleta shida. Kibaki akatuma officers wake akasema, endo kalete magazeti ya wiki nzima. Akasema hii ilikuwa Monday, soma headline. Hii ilikuwa Tuesday, soma. Hii ilikuwa Wednesday, soma. Hii ilikuwa Thursday, soma. Sasa hiyo headline zinabadilika kila siku. Kwa hivyo wewe ikiwa unataka ufanye kazi, wacha kuangalia headlines. Ukiangalia headline hautafanya kazi. Focus, kwa sababu headline inabadilika kila siku. Ile ya jana watu wanasahau, wanaangalia headline ya leo. Ya leo watasahau kesho, wataangalia headline hiyo ingine. So let us just know that the headline that does not change is the unity and the development of all Kenyans. Hiyo ndio haibadiliki, na hiyo ndio tutalenga. That is our North Star so that we can unite the country. Na mimi nataka niwashukuru viongozi wa hapa. You are solid. You are solid. Na nyinyi mkicheza vile Kimani Ichung'wah amemueleza, sisi tunanyemelea. Mkicheza, mkiteleza, mkiwachilia, tutachukua. We will take. Kwani unafikiri namna gani? So a bird in hand is better than ten in the bush. Mushikilie what you have. Take it seriously. Take it seriously. Don't take it for granted. There are other Kenyans there who are saying, my God, if only we just had a fraction of what they have, what would happen? Kwa hivyo, I want to encourage you, when you have an opportunity of this nature and you are working with a president who has a lot of faith in the people of this region, msitupe hiyo nafasi. Take it seriously. Work with him. Work with other Kenyans. Na hapo ndio sisi tunasimamia.